Leo nataka kuzungumzia hatua za kupona tatizo sugu. Kuna matatizo mengi katika maisha ambayo tunakabiliana nayo, na sio tu magonjwa, lakini hata matatizo ya kimaisha ambayo yamekuwa sugu. Na kuna kanuni zake kama unahitaji Mungu aingilie kati. Mara nyingi unaweza ukaona kwamba kama Mungu hahusiki, lakini kumbe ni kwa sababu hatujafuata kanuni. Ziko kanuni za msingi ambazo tunapaswa kuzifahamu tunapoyashughulikia matatizo mbalimbali. Jambo la kwanza kabisa, kubali ukweli wa tatizo lako. Yaani ni muhimu uweze kuelewa, kutambua na kukubali ukweli wa tatizo lako, zile fakti za tatizo lako. Je, tatizo lako tukichukulia kwenye matatizo ya maisha, kuna tatizo lako ugundue hili tatizo ni laana. Wakati mwingine kuna mambo umetamkiwa na yako wazi kabisa, kwa hiyo hata unaweza ukaombewa sana ukashangaa tatizo haliondoki. Je, tatizo hili ni maagano ya shetani niliyoingia bila kujua au nikiwa najua? Je, ni magonjwa tu mbalimbali ambayo nimeyapata? Je, ni mtindo wa maisha ambao namna yangu ya kuishi haizingatii kanuni za kuishi hapa duniani? Kwa sababu pia hapa tunaishi kwa kanuni. Ndio maana mtu yeyote hata kama ni mtu wa Mungu, ukijirusha mahali lazima utaanguka, utavunjika. Kwa hiyo je, umefuata kanuni zinazopaswa kuzingatiwa katika kuishi kwako kama mwanadamu hapa duniani? Kwa yako mambo mengi. Kwa hiyo kubali ukweli wa tatizo lako, ulielewe vizuri kwamba ni kweli na tatizo ile, na usilikatae. Usilikane tatizo. Kama tayari unajua unaishi na virusi vya ukimwi, kama tayari unajijua kwamba una ukoma, kama tayari unajijua kuna hali ya umaskini katika maisha yako iko wazi, usijaribu kuikataa kwa kujificha tu ili uonekane wakati tatizo lipo. Na ndio maana huwezi kumficha daktari tatizo, huwezi kumficha mwanasheria tatizo. Ili akusaidie lazima ueleze, utambue ule ukweli wa tatizo na kuweka wazi. Kwa jambo la muhimu sana katika maisha yako ni kutambua tatizo lako na kulikubali. Na ndio maana unaambiwa kapime, kapime choo kikubwa, kapime choo kidogo, kapime damu. Hii diagnosis ifanyike ili itambulike tatizo kwanza ni nini. Kwa sababu kuna matatizo mengine yanaisha tu kwa kuchukua hatua za kwako binafsi na tatizo lile likaisha. Kwa hiyo kubali ukweli wa tatizo. Jambo la pili, kubali ukweli wa neno la Mungu. Hapa sasa sio fact, ni truth. Hapa ni ukweli wa neno la Mungu linasemaje. Neno la Mungu linasema nini kuhusu tatizo lako? Wakati mwingine unaweza ukakuta mistari unayoitumia haina uhusiano hata na tatizo lako. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yako uelewe kwamba kama hujui maandiko, kwa mfano unaumwa lakini hujui maandiko yanayohusiana na uponyaji wako, kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Sio tutapona, tumepona. Ujue huo ukweli wa kile kilichofanyika msalabani. Lakini pia anasema akawaponya wenye haja ya kuponywa. Je, ni kweli una haja ya kuponywa? Kwa sababu wakati mwingine tumegundua kuna aina ya watu ambao hawataki kuacha mambo fulani. Kwa mfano mtu mwingine anatumia tatizo lake linamnufaisha. Ana tatizo lake lile la kuumwa, huku anataka kupona, huku anadeka nyumbani, anasema mimi naumwa, mimi nendeni tu mkafanya, mimi siwezi kufanya kwa sababu mimi naumwa. Kwa hiyo tayari pamoja na kwamba anaombewa, basi tatizo lake haliwezi kuisha, kwa sababu ile tatizo lake anaendelea kuliendekeza, hajafika mahali akalikataa. Mwingine anaendelea kusema huu ugonjwa wangu, huku tayari alishapeleka tatizo lake msalabani, ameshapeleka kesi yake. Ndio maana unaambiwa hata katika kanuni za kawaida hapa nchini kwetu au kidunia, ukisha jambo likiwa mahakamani halijadiliwi, ili mahakama ilifanyie kazi kwanza lifikie mwisho wake. Kwa hiyo na wewe umelipeleka jambo lako kwa Mungu, lakini bado kwa namna fulani unafuta kile ulichokisema, kile ulichokipeleka kwa Mungu. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yako ukubali ule ukweli wa neno la Mungu kwamba Mungu amesema nini kuhusu tatizo kama hili. Fuatilia neno la Mungu linasema nini kuhusu wewe. Unastahili kuponywa, unastahili kufunguliwa. Kwa hiyo usimamie ukweli wa neno la Mungu sasa, tofauti na zile facts za tatizo lako kwamba lipo, uangalie neno nalo linasema nini kuhusu tatizo hilo. Hilo ni jambo la pili la muhimu sana, na hivyo unahitaji walimu wanaojua jinsi ya kutumia neno la Mungu vizuri katika kuomba, ili usiombe maombi marefu ambayo ni kupayuka tu, lakini hajawa enriched, hayajapewa utajiri wa neno la Mungu. Na Mungu siku zote kumbuka, anaangalia neno lake apate kulitimiza. Haangalii matatizo yako, anaangalia neno lake. Kwa hiyo lile neno lake usipolitumia vizuri, unamuona kama Mungu anashindwa kufika pale, kwa sababu anaangalia sheria yake. Kama mahakamani, anaangalia sheria inasemaje, haangalii unavyoteseka. Na ndio maana unaweza ukanyang'anywa haki yako hivi hivi kwa sababu tu hukutumia sheria halisi sahihi iliyotakiwa katika maisha yako. Kwa hilo ni jambo la muhimu sana la pili. Lakini jambo la tatu, Mungu anapenda kupata utukufu au sifa.
Sasa kuna watu ambao wakati mwingine wanatamani Mungu awaponye katika matatizo yao, lakini wanataka wapone kimya kimya. Anaweza akaenda atakaombewe na mtumishi wa Mungu, lakini hata hataki ijulikane kwamba ana tatizo gani. Sasa kumbuka kwamba Mungu anapenda sifa na utukufu, na kupitia tatizo lako watu wamjue na pengine wamgeukie. Nafikiri umewahi kujiuliza kwa nini watumishi wa Mungu tunapoombea mtu mmoja mmoja labda ofisini hawapokei muujiza kwa haraka kama tukiombea hadharani kwenye mkutano wa Injili. Tukiombea hadharani, Mungu anajua kwamba yule atakapopona kuna watu kadhaa pale wataguswa na jambo lile, watamgeukia Mungu. Kwa hiyo usifikiri unapona tu kwa faida yako mwenyewe. Lazima Mungu apate manufaa na kupona kwako. Lazima Mungu apate manufaa kwa kujibiwa kwako. Kwa unapokuwa tatizo lako umelificha, unasema mimi na mwenyewe najua siku nitakapopona ndipo nitasema nilikuwa na tatizo hili, basi Mungu hatapata utukufu. Lakini ukitaka kupona, hakikisha kwamba unakuwa wazi kabisa kwamba una tatizo fulani. Ndio maana wale wenye ukoma walikuwa wanasema kabisa mimi ni najisi hadharani, na ndipo Bwana Yesu alipokutana nao aliweza kuwaponya. Kwa hiyo sisemi kila mtu mtangazie tu, lakini ukweli ni kwamba tatizo lako linapokuwa ni la kificho, wakati ni kubwa ambalo hata ukipona watu hawatajua kwamba Mungu ametenda muujiza katika maisha yako, inaweza ikachelewesha kupokea muujiza wako. Kwa hiyo si magonjwa tu, hata hali ya kawaida unaweza ukajieleza, watu wanakuona umevaa vizuri, lakini unalala njaa, unashinda njaa. Vitu kama hivyo unapoviweka wazi na watu wakaomba na watu wakashangaa, sasa unakula chakula vizuri, unavaa vizuri, una maisha yako yanaenda vizuri, watamtukuza Mungu. Lakini hawatajua, watasema unadanganya, tulikuwa tunakuona tu kama maisha yako ni hayo hayo, ni mazuri tu. Kwa hiyo ni vizuri kuhakikisha kwamba hufichi tatizo lako na unaliweka wazi ili Mungu apate utukufu. Jambo la nne, samehe unaowahusianisha na tatizo lako na kujisamehe wewe mwenyewe. Jambo jingine ambalo limesababisha watu wengi washindwa kupokea muujiza, watu wengi hawaelewi kwamba kusamehe kuna nguvu kubwa. Unapomsamehe mtu, ule mlango ule ule uliotumia kufungua ili umsamehe, ndio Mungu anaingilia ule ule kukusamehe wewe na kukuponya. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yako utambue kwamba kusamehe ni kitu cha muhimu sana. Usiendelee kuhitaji muujiza wa Mungu, lakini unasema yule fulani aliniambukiza kwa makusudi kabisa. Kama sio wazazi wangu kutokunisomesha, mimi ningekuwa mbali sana, lakini wazazi wangu hawakujali. Una watu unaowalaumu, kama sio huyu mume wangu kufanya hivi, kama sio mke wangu kufanya hivi. Unapoenda mbele za Mungu, futa mambo yote ya maana umemwendea mfalme wa wafalme, mwenye kila kitu, anayeweza kukurudishia miaka iliyopotea, iliyoibiwa, anaweza akakurudishia maradufu katika kile ulichokuwa nacho. Kwa hiyo usipende kuwa mtu wa lawama. Na ndio maana utaona kabisa kwamba watu wa Mungu kama kina Ayubu walioongezewa, waliopewa baraka maradufu baada ya majaribu mazito, ni watu walioshinda mambo mbalimbali ya marafiki kumpa maneno, mpaka mke wake akimwambia mkufuru Mungu ufe. Lakini alikuwa ni mtu anasema, je, sisi tupate mazuri tu tusipatwe na mabaya. Kwa hiyo alikuwa anakuwa na mtazamo chanya ambao haruhusu yale maneno yamuingie na kuyakubali. Maana shetani yeye anatafuta ukubali maneno yake. Ndio maana anasema kwa maneno ya kinywa chako umekamatwa. Kwa hiyo yale unayoendelea kuyasema yanaweza yakawa na nafasi ya kukutesa au kukusaidia. Kwa hiyo usipende kuwasamehe wote ambao walikusababishia matatizo unavyodhani, au wote ambao unaona kama walikusababishia shida unayopitia sasa. Usiendelee kuwaona kwamba ndio waliokukwamisha. Ukikutana naye njiani bado unaendelea kusema huyu mtu na kuwalalamika mbele za watu. Jua Mungu anaweza kukujibu maradufu ili wale watu pia wajifunze kwamba Mungu ana njia nyingi za kukubariki hata kama walikudhulumu. Kwa hiyo jitahidi sana katika maisha yako ujisamehe pia wewe mwenyewe kwa makosa uliyoyafanya. Wakati mwingine Mungu amekusamehe, lakini wewe mwenyewe umekataa kujisamehe. Yaani wewe mwenyewe bado unaendelea kujiona kama unayestahili kuteseka tu, unakubali maneno ya shetani ya kukuhukumu wakati umeomba msamaha kwa Mungu. Kwa hiyo ni la muhimu sana, kwa sababu hivi ni vizuizi vikubwa sana vya kupokea muujiza. Ndio maana Mungu anasema sameheni. Maana msiposamehe Mungu naye hatawasamehe. Na kama Mungu hatawasamehe, hatawaponya. Anasamehe kwanza, uwe na haki mbele za Mungu, shetani asipate mashtaka yoyote, na ndipo pale anakuponya tatizo lako. Jambo la tano, fanya unaloweza kama mwanadamu. Hili nalo ni la muhimu sana. Kuna watu wengi ambao wanapomuomba Mungu wanamngojea Mungu tu atende, lakini hawajui kwamba kuna sehemu yetu. Na ukifuatilia sana utaona kwamba Bwana Yesu alipomponya mtu mwenye shida ya mkono umejipinda, alimwambia nyosha mkono wako. Yaani hakumgusa ule mkono akamnyoosha yeye, alimwambia nyosha mkono wako. Wengine waliokuwa vipofu, nendeni waliokuwa na ukoma, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Yaani kuna hatua unazopaswa uzichukue wewe katika maisha yako. Kwa hiyo Usikubali udini ukakuzuia, kwa sababu kwa mfano Mungu anataka kukuponya, lakini unasema yule mtumishi wa Mungu anayetumiwa na Mungu sio dini yangu. Sasa Mungu hana dini. Hizi dini zimeanzishwa na wanadamu katika kumtafuta Mungu, lakini Mungu yeye alishamtafuta mwanadamu kwa kutumia wokovu, kwa kumtumia Yesu Kristo. Kwa hiyo unahitajika katika maisha yako uondoe jiwe, na ndio maana Yesu alipokuja kumfufua Lazaro hakuondoa jiwe. Yesu ana uwezo, angeliamuru jiwe liondoke na lingeondoka. Lakini alipofika pale ili atende muujiza wa kumfufua na kuna jiwe kubwa pale kwenye kaburi, aliwaambia liondoeni jiwe hilo, mnaliweza. Na alipomfufua pia aliwaambia, alipofufua Lazaro hata na wengine, alisema mpeni kitu ale. Aliwaambia kwamba wakamvalishe sasa, wamvue nguo zile. Hiyo sio kazi yake. Alifufuka vile vile na akiwa na mavazi yake yale yale ya kuonyesha kwamba amefungwa sanda. Kwa hiyo si kazi ya Yesu kumpa mtu suti aliyekuwa amevaa sanda, ilikuwa ni kazi ya watu sasa, maana wanaiweza. Kwa hiyo hakikisha katika kile unachohitaji kutoka kwa Mungu unafanya unachokiweza kama mwanadamu. Usimngojee Mungu na kumwachia Mungu kwa kila kitu mpaka kile unachokiweza. Kwa hiyo acha mazoea. Kuna mazoea uliyoyazoea katika maisha yako ambayo ndio yanayoharibu Mungu ashindwe kutenda muujiza. Kwa hiyo lazima ujifunze kabisa katika maisha yako kwamba kama kuna jambo lolote ambalo wewe kama mwanadamu unaweza kuhusika, basi uhusike, ulifanye. Kama ulikuwa huwezi kutembea, anza kunyanyuka. Kama ulikuwa umeombewa, kama ulikuwa huwezi kufanya biashara na sasa umeona kabisa kwamba maombi yametenda kazi, anza kufanya biashara, chukua hatua, ondoka pale ulipo, uanze kufanya kitu fulani. Sasa watu wengi sana wanakuwa Mungu alishatenda muujiza hawana taarifa. Wanakuwa kama kuku ambaye alikuwa amefungwa muda mrefu, sasa kamba imekatika, haondoki. Anafikiri bado amefungwa mpaka afanye kufukuzwa, anambia wewe ulishafunguliwa. Kwa hiyo hata wewe yale ambayo Mungu ametenda hutagundua wakati mwingine kwa sababu huchukui hatua. Anza kuongea, anza kufanya kitu ambacho ulikuwa huwezi hapo mwanzo, na sasa uone, utaona kabisa kwamba umeweza kufanya. Kwa hiyo hakikisha unatambua sehemu yako ya upande wako ili usije ukamwachia Mungu kwa kila kitu, na kumbe unatakiwa uondoe jiwe katika maisha yako, uondoe kikwazo katika maisha yako. Jambo la sita, unahitajika kuombewa na mtumishi wa Mungu mwenye karama za kuponya na mwenye ufunuo wa tatizo lako. Mara nyingi sana watu wengi wamejikuta kwamba wameenda kwenye watu wanaojitangaza au wanaotambulisha miujiza walionayo na wakashangaa kupokea muujiza wowote. Na wanajiuliza kwa nini? Ni kwa sababu mtu haponi kwa sababu tu mtu anaombea. Kwanza awe na karama za kuponya, lakini awe na neno kwa ajili yako. Nataka kukuambia hili kwa sababu kuna mtu niliwahi kupata neno kwa ajili yake, kwamba nikaonyeshwa kwa kina kabisa udhaifu wake na kwamba tatizo lake anatakiwa achukue hatua gani ili aweze kupata mtoto. Ilikuwa ni mwanaume ndiye mwenye tatizo la kuzaa. Lakini yule mtu kwa kutokutambua kwamba Mungu anaweza kumtumia mtu yule mwenye neno lako, mwenye neno maalum kwa ajili yako, yeye aliamua kwenda nje ya nchi kutafuta manabii wakubwa maarufu na hakupokea ule muujiza wake, kwa sababu muujiza wako uko kupitia kwa yule Mungu aliyemchagua mwenye neno kwa ajili yako, ambao unahisi kabisa kwamba umeguswa moyo wako na neno lililopitia kwake. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha yako, na ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo alipoombewa, aliombewa na muumini wa kawaida ambaye Mungu alimuelekeza, wala sio watumishi maarufu. Akaambiwa nenda huko mtumishi wangu. Tena akaogopa, akasema huyu mtu anaua watu, huyu mtu. Akaambiwa nenda, ni chombo changu kiteule. Na yule muumini tu wa kawaida alipomuombea, kwa sababu ana neno kutoka kwa Bwana, magamba aliondoka kwenye macho ya Paulo. Paulo alipokea muujiza. Kwa hiyo nataka uelewe kabisa kwamba hata kama mtu umemzidi kiroho, si umemzidi vipi, kama ana neno kutoka kwa Bwana, Mungu ameamua kupitia kwake, lazima umsikilize. Nafikiri umethibitisha hata wewe mwenyewe kwamba saa ingine unaenda mtu mzima hospitalini na unakuta daktari anayekuhudumia ni kijana mdogo sana, mpaka unaona aibu kuvua nguo mbele yake. Lakini yule sasa ndiye mwenye taaluma ile, ndiye anayetaka kuondoa tatizo lako. Kwa hiyo inabidi uache sifa na heshima zako pembeni ili tatizo litatuliwe. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha yako utambue hilo kwamba unahitajika kuombewa na nani. Lazima utambue kwamba ni nani anaweza kukusaidia. Na ndio maana Naamani alienda kwa mtu sahihi, kwa nabii Elisha, akitambua kwamba huyu ndiye mtu mwenye funguo za tatizo kama hili, baada ya kushauriwa kwamba ni nani anaweza kuondoa tatizo lake. Kwa hiyo unahitajika katika maisha yako usiombewe tu na mtu ili mradi anaombea. Mara nyingi kama ambaye hana husikii chochote moyoni kwamba ana neno lenye ufunuo kwa ajili yako, kwa sababu si kila mtu ana funguo zako katika maisha yako. Lakini jambo jingine la saba, fuata maelekezo unayopewa. Kitu nilichogundua ni kwamba watu wengi wanataka wanapoombewa au wanapofanyiwa huduma mbalimbali wapokee hapo hapo.
Mungu wetu ana taratibu zake, na ndio maana kuna wengine aliwaponya hapo hapo Bwana Yesu, wengine aliwatoa mpaka nje ya kijiji, mpaka akamuuliza, akasema naona watu kama miti inakwenda, akamwekea mikono tena, anajieleza tatizo lake, anaendeleaje, na mwisho akaona sawa sawa. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yako ufuate maelekezo. Watu wengi sana wanataka tu wapokee majibu kwa haraka, lakini unapewa maelekezo na mtumishi wa Mungu kwamba utakapoenda nyumbani endelea kusoma andiko hili, endelea kusoma sura hii. Wewe unaendelea tu kuona bado unahamia kwingine. Fuata maelekezo, usichanganye matibabu. Hata katika hospitali tu, ndio maana wanakuwa na vitu vingi vya kukuuliza, umekunywa dawa gani, ulihudumiwa wapi. Nakumbuka kuna mtu mmoja alifariki kwa sababu alikunywa dawa ya malaria, si ilikuwa ni Fansida wakati ule, na akalipozidiwa wakampeleka hospitalini, na kule watu wakaona, wakaogopa kusema kwa sababu watafokewa kwamba sasa kwa nini mmeanzia huko bila. Walipoogopa hivyo akapewa dozi nyingine, akafariki yule mtu. Kwa nini? Ni kwa sababu ya kule kuchanganya matibabu. Kwa hiyo wakati mwingine hata unapohitaji kuombewa, jifunze kuombewa hata na mtumishi wa Mungu kwa namna fulani, ufuatilie kwa muda mpaka ufunguliwe. Usichanganye changanye mara hapa mara unaenda kule unapewa maelekezo mengine tena, kule unaambiwa hivi unaambiwa hivi, matokeo yake unachanganya vitu vingi ambavyo unashindwa kusaidika katika maisha yako. Ndio maana utaona Naamani aliambiwa kaoge mara 7 katika mto Yordani, sio mto mwingine, na tena akawa mbishi mpaka akasaidiwa na wale aliofuatana nao, kwamba kwani ungeambiwa jambo kubwa ungefanya. Yani mtu hata hajatoka kunisalimia, hajatoka yeye anaagiza tu mtu mkubwa kama mimi. Kwa hiyo watu wanaingiza mpaka vyeo vyao, wanahitaji heshima mpaka kwenye matatizo yao. Na aliambiwa aoge mara 7. Na nataka nikuambie hata alipokanyaga mto Yordani muujiza haukutokea. Hata alipooga mara moja haikutokea. Alipooga mpaka mara ya 5 na 6 haikutokea, mpaka alipooga mara 7. Na inawezekana hata katika maisha yako kuna vitu vingi ulielekezwa ukaachia njiani. Na kwa vile uliachia njiani, sawa na mtu aliyeambiwa unywe hizi dawa ni za wiki nzima, yeye akanywa siku 2, alivyoona nafuu akaenda kwenye shughuli zake. Mwisho tatizo linarudi kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo fuata maelekezo unayopewa. Hasa mtu wa imani. Mara nyingi mtu asiyemwamini Mungu ni rahisi Mungu kutenda tu muujiza ili awavute watu waje kwake. Lakini wewe unayemjua Mungu ni muhimu sana kufuata maelekezo unayopewa. Ni muhimu sana katika maisha yako kuyafuata, lakini vile vile kama nilivyosema kwamba ufuata na kanuni za kawaida za maisha unazohitajika kuzizingatia. Lakini jambo jingine la muhimu la 8, funga milango ya shetani ambayo ndio iliyosababisha chanzo cha tatizo. Funga milango. Kuna vitu mbalimbali ambavyo ndivyo vilisababisha tatizo. Ni muhimu sana hivyo navyo kuvifanyia kazi. Usiendelee kuombewa wakati nilivyozungumza kwenye pointi namba 1 kwamba lielewe tatizo lako vizuri, hivyo vitu ni chanzo chake. Kuna watu wanahitaji muujiza lakini hawajiulizi kwamba ni nini kilisababisha nikafika hapa. Pengine ni dhambi fulani. Na dhambi hizi lazima ziwe tu ulevi, uzinzi na kadhalika. Lakini dhambi nyingine ni ulafi. Tatizo lako lina uhusiano wa moja kwa moja na ulaji wako ambao sio mzuri. Sasa katika maisha yako ukishagundua hivyo, na ndio maana baadhi yetu wengine wala hatujaacha pombe tu peke yake. Kuna vinywaji vingi tumeviacha ambavyo vinaonekana kama vya kawaida sana, lakini ni vinywaji vibaya sana vyenye madhara katika miili yetu. Kwa hiyo unajikuta kwamba wewe hufuatilii kwamba hili tatizo chanzo chake ni hiki. Wewe unaomba uponyaji afu unaendelea na hiyo tabia. Kwa lazima ujifunze kuacha lifestyle fulani katika maisha yako. Kama kuna kitu ambacho unaona ndio sababu, kama ambavyo unakuta mtu mwingine godoro limeisha sana, hata akiwa amejifunika shuka hagunduliki amelala mtu. Sasa mtu kama huyu kama anaweza kununua godoro jingine angenunua ili kwamba aweze kuondokana kwenye na tatizo hilo. Mwingine ni kitanda kimechoka, kinalegea sana. Kwa hiyo vitu kama hivyo unaenda unakunywa dawa unarudi, lazima tatizo litaendelea. Kuna watu wengi tunapotumia laptop zetu huwa tuna tabia ya kuinama sana, tunaandika vitu, hatuna meza iliyokaa vizuri ambayo tunajinyoosha vizuri. Kwa baada ya muda unashangaa mgongo unauma. Unabeba mizigo mizito sana, pengine unainama kwa muda mrefu kwenye kazi zako. Kwa lazima ujihoji kabla ya kwenda hata kwa daktari au kabla ya kufanya lolote kwamba chanzo cha tatizo ni nini ili nikiache. Kwa sababu kama hutakiacha hicho chanzo cha tatizo, hutaona muujiza kwamba umetendeka. Kwa sababu hiyo ndio sababu yake. Naona umeme umekatika kidogo. Labda unaendelea kutukana. Ni muhimu katika maisha yako kuacha vitu vya namna hiyo, kuacha maisha ya matusi, maisha ambayo ndio yanayofungua mlango. Unaendelea kupambana na watu huku unaombewa. Kwa hiyo hakikisha katika maisha yako unafuata, unafunga milango yote ambayo shetani aliitumia mwanzo. Usiendelee na dhambi hizo, usiendelee na tabia ambayo sio nzuri katika maisha yako ambayo ndio ilifungua mlango shetani akaitumia kukutesa. Lakini vile vile jambo jingine la muhimu la 9, Ukipata uhakika sasa jifunze kukiri. Yaani Mungu akisha kupandikizia uhakika moyoni kwamba ametenda, sio kwa hisia tu na kwa kutumia maandiko peke yake. Hakikisha umepata assurance, uhakika katika moyo wako kwamba Mungu ametenda. Sasa pale jifunze kukiri. Jifunze kukiri kwamba nimepona. Unajua watu wengi hawajui kwa nini tunaendelea na imani vizuri mpaka leo kwa miaka mingi. Ni kwa sababu tulipoamini tulipata haki na tunaendelea kukiri, na ndio maana tunapata uponyaji na wokovu. Ukiamini unapata cheki, ukikiri unapata pesa. Ukiwa na cheki huwezi kununua kitu dukani, ni lazima kibadilishwe kiweze kuwa pesa. Kwa hiyo katika maisha yako lazima ujifunze. Na kuna mtu mmoja siku moja, nimalizie kwa ushuhuda huu. Huyu mtu alikuwa na mtoto wake ana kitu kimeota kama kauvimbe fulani kwenye jicho. Sasa alipoomba siku moja akapata uhakika moyoni kabisa kwamba ameshapona mtoto. Alipoona hivyo akaja akamshukuru Mungu. Alipokuja kumwangalia mtoto bado anaona kako pale pale, lakini akajifunza kukiri. Akajua mradi katika ulimwengu wa roho Mungu umeniambia mtoto wangu amepona. Kesho yake alivyoangalia tena anaona kapo, lakini anasema Bwana nashukuru umemponya mwanangu tangu jana usiku uliponiambia. Akaendelea kukiri hivyo. Kila mara akimwangalia hata kama anakaona anasema mradi uliniambia ile saa 4 ya juzi umemponya. Akaendelea hivyo mpaka saa nyingine akasahau kwamba hataki kumwangalia. Siku moja anamwangalia kwenye jicho lake, anashangaa kale kauvimbe kametoweka. Kwa nini? Ni kwa sababu aliendelea kukiri. Kwa sababu hakika aliyoupata aliendelea kukiri kwamba Bwana wewe sio mwongo, ulishasema. Na ndio maana siku moja wanafunzi wa Yesu waliona mtini umenyauka ambao Yesu aliulaani jana yake au juzi yake. Wakamwambia Yesu, angalia ule mtini uliolaani umenyauka. Yesu akamwambia iweni na imani ya kimungu au muaminini Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tangu juzi nilipoulaani ulikauka mizizi yake. Ila ninyi kwa vile hamkuona mizizi imekauka, mlisubiri mpaka muone majani yamenyauka. Kwa hiyo kuna matatizo yako ndugu yangu, inawezekana yameshaisha kitambo, na shetani anakuletea mahubiri kwamba kama vile hayajaisha. Nataka nikuambie yameisha, na unahitajika kujifunza kukiri ili iweze kukusaidia. Kuna mtu mmoja alikemewa pepo likatoka. Lilipotoka akawa mzima, lakini baadaye alipoulizwa akasema sijui limerudi, likarudi pale pale, kwa sababu tayari ameonyesha mashaka. Kwa hiyo wewe unachohitajika katika maisha yako, ili mradi uwe umepata uhakika moyoni, usianzishe imani. Maana kuna mtu unaamua uanzishe tu kwamba kwa sababu ya andiko fulani, lakini halijafanyika uhakika katika moyo wako. Kwa sababu imani ni kuwa na uhakika kwa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani ni kitu ambacho kinakuwa kiko wazi kwako moyoni kwamba Mungu ameshatenda tayari, ambacho ukimwambia mwingine hawezi kukuelewa. Sasa jifunze kukiri. Utakavyojifunza kukiri, utashangaa kile kitu kitakuwa sasa tangible, katika jinsi ya mwili kitaonekana. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo Mungu amekufanyia katika ulimwengu wa roho, lakini hujaweza kuelewa kwamba kumbe inachukua muda kidogo kukifanya kile kitu kionekane katika mwili. Kwa hiyo umeachia njiani, umehamia kwa mtu mwingine akuombee, naye anakuambia kingine tena ambacho sio chenyewe. Kwa hiyo shetani akishagundua hivyo anarudisha tatizo, kwa sababu tayari umekana imani yako. Kwa hiyo napenda kukusaidia kwa mambo haya 9 kwa siku ya leo, kwamba Mungu anaweza kutenda muujiza wa kuponya tatizo lako sugu la kiuchumi, la kimahusiano, la kimwili ambalo ni pengine ni ugonjwa, ukifuata kanuni za msingi katika maisha yako. Na usitegemee kwamba wakati wote Mungu ataponya papo kwa papo kwa muujiza. Kuna wakati Mungu anafanya jambo hili kwa muda, kwa sababu anataka na wewe imani yako ikue, akuone kiasi gani unamwamini, kiasi gani unampenda, kiasi gani unategemea kwamba atatenda muujiza katika maisha yako. Lakini pia wasiliana na mimi. Wasiliana na mimi kupitia hapa hapa, unaweza ukaona kwenye profile yangu, ukaona tovuti yangu www.lawimshana.com. Unapokliki pale moja kwa moja utaingia kwenye tovuti yangu, na ukiscroll utaweza kuona sehemu ambayo unaweza kuwasiliana na mimi kwa simu, na unaweza kuwasiliana na mimi kwa kompyuta pia. Kwa hiyo ukifanya hivi tukawasiliana, tunaweza tukashauriana zaidi, tukashirikishana, ukanieleza, mradi uwe huwazi kunieleza vizuri, ili tuweze kuomba na kushauriana, kwa sababu hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Mungu anakuwazia mema, ana mpango mkubwa sana na maisha yako, na ninataka tu kukutia moyo katika hili kwamba Mungu anaweza kuponya ile tatizo lako sugu ukifuata hizi kanuni za msingi na kisha ukakutana na watumishi wa Mungu sahihi. Usiendelee kuombewa na watu ambao wamekataliwa kwa mambo ya imani na watu ambao wana imani potofu, na ukakutana na watu ambao kweli Mungu anasema na wewe katika moyo wako kwamba wanaweza wakakuombea, basi wafuatilie hao. Ndio maana Naamani alitoka mbali kabisa kwenda kumuona mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo hata wewe kama watu wanaenda Muhimbili, wanaenda KCMC, wanaenda mbali kwa gharama, basi mnafikiri hata wewe wakati mwingine una haja ya kuchukua hatua kutoka mbali uende kwa mtumishi ambaye ana neno kwa ajili yako na ana karama kwa ajili yako, badala ya kung'ang'ana tu kwamba unataka upone kwa bure bure bila kuingia gharama yoyote ya usafiri, ili mradi mtumishi huyo asiwe mtumishi ambaye anakuhitaji kulipia huduma hizi. Huduma hizi za maombezi zinatolewa bure, labda tu kama utahitajika ugharamie gharama zako za kusafiri na mahali pa kufikia, labda gesti na nini, lakini ukweli ni kwamba Mungu ametupa huduma hizi bure na hazilipiwi kwa chochote. Na lazima hili tulizingatie vizuri ili tusije tukauza karama ambazo haturuhusiwi. Na ukuta inafanyika hivyo, ujue kabisa jambo hilo halitoki kwa Bwana ambaye ameagiza katika neno lake. Kwa Mungu akusaidie katika maisha yako, uende hatua nyingine na uweze kuona ukipona tatizo lako. Mungu akuguse kipekee na afanye kazi kupitia maneno haya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.